Vipi, mbona umechelewa kurudi?
Wakati niko njiani hapo nilikutana na vibaka nikawa nimedondosha funguo.
Unajua nini babe? Ni bora ugali dagaa lakini uwe na amani. Kwa maana kuishi sehemu ambayo moyo wako utakuwa na amani ni bora zaidi, hata kama maisha yatakuwa magumu.
Maokoto mapema kabla jua lijazama hivi.
Maokoto ya nini?
Maokoto ya nini?
Kwa nini unanifanyia haya yote? Na unafahamu kiasi gani ninavyokupenda.
Yaani unatakiwa wakati huu uwe na masponsa watatu.
Hivi kipindi hichi umesikia taarifa yote kuhusu Twizy au umeonana naye?
Utakapokuwa tayari, mimi nipo, utaniletea majibu.
Mpenzi, leo mimi nataka ujue, yeah, lazizi unanifanya niishi
Ni nini? Mbona unanitizama hivyo?
Mai, kuna muda uzuri wako huwa unanipa hofu, wakati mwingine naogopa hata kukusifia, ila nataka kufahamu kitu kimoja, nakupenda sana. Ukweli ni kwamba hakuna maneno mazuri ya kutosha kukuelezea jinsi ambavyo unanifanya mimi ni feel comfortable. Yaani umenifikisha mahali ambapo siwezi tena kukaa mbali na wewe. Nazungumza haya kwa maana niko tayari kufanya kazi yoyote mahali popote, ili mradi tuweze kukaa karibu yangu. Kwa hiyo mpenzi wangu, naomba tuendelee kufanya subira, na imani tutapata kazi nzuri ambayo itafanya tuishi vizuri katika hii dunia.
Hata mimi niko upande wako kipenzi changu, huku nikiwa na imani tutashinda vita hii yenye upinzani mkubwa. Naamini Mungu yupo pamoja nasi.
baridi. Hai, nataka kuyaweka wazi, amenizidia. Mimi nataka dunia ijue, venye
I love you so much.
Kupenda zaidi kipenzi.
Basi endelea kuchambua dagaa tule, njaa inaniuma.
Uache kunitazama hivyo sasa.
Nimtazame nani sasa? Si malaika wangu hapa.
Angalia misumari huko.
kutwa na mwaza yeye, akiwa mbali moyo wangu mpweke, anavyonipatia ndani ndo hatari, akinikumbatia mimi sina hali.
Madam, samahani sana kwa kukuita hapa ghafla. Lakini nahitaji nikupe mrejesho kwa jinsi ambavyo napambania hili swala hatua kwa hatua. Nilimfuatilia sana Twizy hatua kwa hatua kutoka pale kwa ule binti ambaye alikuwa anaishi naye mpaka sehemu ambayo kwa sasa hivi anakaa.
Mchafu, ina maana una uhakika pale Twizy atakuwa amehama?
Sio 100%, lakini nimemuona akitoka na begi, na ukizingatia hata mara ya kwanza baada ya kufika pale getini nilimuona pia anatoka na begi. Sasa inanipa mashaka. Kwa hiyo sina uhakika sana kama atakuwa amehama au ni yupo tu katika harakati zake za kila siku.
Oh, sawa. Kwa hiyo uelekeo wake ulikuwa unaelekea wapi na umeishia wapi?
Sikumfuatilia. Baada ya kuondoka nikarudi zangu.
Mchafu, umekuwaje wewe? Mbona sasa hivi hauna umakini mkubwa?
Mwanzo ulikuwa unafanya kazi katika umakini mkubwa sana, lakini sasa hivi sijui umekuwaje. Hivi unashindwa kujiongeza kumfuatilia Twizy, tujue kama amehama au la.
Samahani sana madam, ila naomba unipatie siku ya leo mpaka jioni nitakuwa nimeweza kufahamu kwamba Twizy naweza kumpata wapi.
Mchafu, naomba uishi humo humo kwenye maneno yako. Jioni iwe kweli, sitaki kona kona. Unanijua vizuri. Mimi Zai sio mtu wa mchezo mchezo, na sihitaji kuchezewa akili yangu.
Poa.
Nakutegemea.
Sasa baby, mimi natoka. Ngoja basi nikapambane. Ikitokea dharura yoyote au changamoto yoyote usisite kuniambia, maana sijui saa ngapi nitatoka huko.
Sawa, usijali, mimi nakuombea ufanikiwe huko uendapo.
Asante mke wangu. Ah, basi naenda. Bye.
Wahi kurudi.
Ningeweza mimi, jamani, ningeweza, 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 ningerudisha mwenzenu, ningeweza.
Pole. Nimewasikiliza yote mliokuwa mnayazungumza. Ndio maana nikakwambia Mai, huyu mwanaume hakufai hata kwa kulumagia. Ila wewe ndio unamng'ang'ania balaa. Yaani na ile mitatu alokuwa nayo mwili mzima, angekuwa na hela yule. Ningesema kalamba dume. Kifupi tu ninachomaanisha shoga yangu, yule pale ni mzigo kwako. Tumbulie mijicho. Sasa sikiza nikwambie shoga yangu Mai. Kuna jibaba mmoja hivi kajitokeza. Kasema nimtafutie mrembo, anampa pesa nyingi balaa. Kwa hiyo akijilengesha tu mimi nakupeleka shoga yangu. Kapiga hela hiyo. Mume mwenyewe ndo kwanza hajui kuchwa wala kuchwea. Mshefa mwenyewe ndo huyo anapiga. Subiri.
Nimepoteza furaha, nimepoteza tumaini, nimepoteza upendo, upendo. Nimepoteza furaha, nimepoteza tumaini, nimepoteza
Yo ankali.
Niambie mjomba.
Mambo ni aje?
Da, kama kawaida mjomba.
E bana, samahani.
Ya.
Ah, sijui naweza nikapata kibarua hapa.
Da, unataka kibarua ndugu yangu? Mbona unaonekana kama ufanani kabisa na show hii yani.
Eh bana. Ah, maisha tu, sometimes maisha yanatufanya tunafanya kazi yote ambayo inakuja mbele yetu.
Ni kweli lakini nakuona kazi sio nzuri sana kwa afya kwanza.
Mimi nitafanya.
Utafanya kwanza ukaumwa.
Wewe usijali, mimi nitafanya. Nafanya yote ni kwa ajili ya familia yangu ankali.
Haina noma pamoja leo nayo na bosi.
Bosi yuko wapi tena?
Bosi yule kule yule.
Ah, ndio ule mzee pale.
Eh, ndio ile pale ndio kila kitu, mipango mizima atakuelekeza.
Basi poa mwanangu, nashukuru sana.
Shukrani, karibu bwana.
Ah.
Baba.
basi dunia, dunia nihurumie, dunia nihurumie, dunia nihurumie. Dunia, dunia nihurumie, dunia.
Shikamoo mzee.
Ah, marhaba baba. Karibu.
Asante sana. Nimetoka kuongea na kijana wako pale akanionyesha kwamba wewe ndio bosi wa hapa. Ujio wangu nahitaji nafasi niweze kupata kazi ili niweze kuisaidia familia yangu.
Hapo kidogo sijakuelewa. Hii nafasi unaizungumzia, labda kuna mtu unamtafutia hiyo nafasi au ni wewe mwenyewe?
Hapana, nafasi ni kwa ajili yangu mimi. Nitafurahi sana endapo kama nitapata kazi.
Sasa baba, kitambi hiki na kazi hizi, eh? Uone kama vitu viwili tofauti. Hivi kweli tutafika kweli?
Mimi nakuahidi kama utanipatia kazi utathibitisha kwenye utendaji wangu.
Sawa. Ah, basi nisubiri pale nakuja.
Asante sana mzee. Nashukuru.
Ah.
Basi dunia, dunia nihurumie, dunia nihurumie.
Sidhani kama kuna haja ya kujitambulisha, ila ambacho natakiwa kifahamu, mimi ndiye mume halali wa bosi wako ambaye anakuweka mjini. Sasa basi, nimesikia kila kitu ambacho mlikuwa mnakizungumza kuhusiana na kumfuatilia Twizy, na neno langu ni moja tu, achana na huo mpango wa kumfuatilia Twizy. Na labda nikukumbushe tu, nimetumia muda mchache sana mpaka kufahamu unapoishi. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kama ukiendelea tena kumfuatilia Twizy, basi jua umekwenda na maji, kwa sababu hautaweza kunikimbia kabisa. Alafu nikisema niangalie umri wako, unaonekana bado ni mdogo sana, yaani kiasi cha kwamba kifo chako kitawahuzunisha watu wengi sana. Kuwa makini kijana.
Bisho, ni dhahiri kwamba ufahamu unayemtishia Luku ndo mkata umeme. Yaani inamaanisha bado hujafahamu unazungumza na mtu hatari kiasi gani. Ila ngoja tuone.
Kibenteni.
Lina, ndio umeamua kukaa kimya siku zote hizi tatu jamani. Na hivyo simu yako kila nikikupigia hupatikani. Sijui ndio umeizima Lina.
Shoga yangu wewe acha tu. Yaani mwenzako nimepata na majanga sio poa.
Majanga kuhusu nini tena shoga yangu?
Si nimeibiwa simu.
He, Lina, ilikuwaje tena ukaibiwa simu kipenzi?
Nilienda Kariakoo, kuna jambo nilikusudia kwenda kununua. Sasa ile nashuka kwenye gari tu, mlangoni palikuwa na watu kibao. Na baada ya kushuka naangalia simu yangu kwenye mkoba sioni. Shoga yangu niliumia, we acha tu.
Du, pole sana rafiki yangu. Ila nakuahidi nitakununulia ya kujishikiza hata ya 300,000. Nadhani itakusaidia kwa kipindi hiki.
Neila, kweli?
Ndiyo, kwani unashangaa sasa?
Nitashukuru sana rafiki yangu, maana huwezi amini nilikuwa ni mtu wa kulia tu. Maana kwa sasa maisha yangu yamebana sana. Nisingekuwa na pesa ya kununulia simu hata 30,000. Hii ndo raha ya kuwa na shoga sasa.
Usijali shoga yangu, tupo pamoja.
Vipi sasa kuhusu yule msamu wako? Mmefikia wapi?
Mambo ni magumu rafiki yangu mpaka wakati huu.
Sasa ina maana Maliki atakuwa hajamwambia bado, si ndio?
Sina uhakika na hilo Lina, ila naona tu Twizy kama hanitaki, na binafsi tayari nimeshaanza kukata tamaa.
Hapana Neila. Basi kama ni hivyo na mimi siwezi kuwa na Maliki. Haiwezekani mimi nipate furaha halafu wewe uwe na huzuni kipenzi.
Hapana, usiwe na wasiwasi. Isitoshe, Maliki anakupenda sana, utamuumiza. Endelea kuishi naye tu, maana ni kijana ambaye nimeishi naye kwa muda mrefu, hana tabia za ovyo.
Sawa, nimekuelewa rafiki yangu. Tafanya hivyo.
Tuondoke basi.
Sawa.
Nini lakini?
Mai, hebu punguza basi hiyo jaziba yako jamani. Yule mbaba niliongea naye asubuhi nikakwambia nishapangana naye. Yuko hapo nyuma la kusubiri.
Witi wewe una nini lakini? Sasa mimi akanione ili iweje sasa?
Hivi unaona usinichekeshe unajua. Hivi hapa mjini ndugu yangu umekuja kuangalia madaraja na mwendo kasi, si ndio? Hebu twende huko.
Kibenteni, kibenteni, siwezi. Kibenteni, kibenteni.
Bwana niache Witi.
Kwani usisubiri? Hebu twende bwana. Hebu twende.
Niache bwana.
Ah! Mchefa mwenyewe ndo huyu. Ah. Mai. Kwani vipi? Mnafahamiana? Eh? Kobilo. Naongea na wewe, mnafahamiana? Ah! Mai shogangu. Shogangu niambie basi. Kobilo. Kobilo. Mai, kwani nini shogangu niambie? Maana amenika katika njia panda.
Hivi Witi, unajua unanifanya nijute kwa nini nimekuwa jirani na wewe. Unajifanya umenizoea sana, unanijua sana, si ndio?
Sasa kwani unaongea maneno magumu kama hayo? Kwani mimi nimekosea nini? Sina kutafutia tu ulaji ndugu yangu.
Ulaji. Ona sasa umenikutanisha na kakaangu. Wewe unajua mimi naishije na huyu mtu? Unajua migogoro gani imetokea kati yetu, umekuja unanikutanisha naye kweli? Alafu unasema unanitafutia ulaji. Hivyo una akili kweli wewe?
Kaka yako. Ah. Mai shogangu. Kiukweli nakuapia kwa Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa sijui chochote kama mnafahamiana, kama yule ni ndugu yako. Naomba unisamehe shogangu, mimi sijajua chochote kinachoendelea kati yako wewe na Kobilo. Sikujua kama unamjua Kobilo. Naomba unisamehe shogangu. Eh, Mungu wangu wewe jamaa.
Niache huko.
Oh, oh, oh. You're my moonlight, all night. Silali sipokona, sweet pie, my darling, tabibu zangu homa. Tumeshapinga mapenzi, nataka nizeke na yeye, na akipenda Mwenyezi watoto nizae na yeye. Na motema na ngai waenda mbio, mapenzi